Unajua kwenye maisha haya kila mtu anakuwa na target, na unavyoingia kwenye ndoa swala ni kujenga na kukuza familia, si ndio? Maana yake ni kutimiza yale matakwa ya Mungu kwamba inatakiwa ujaze nchi.
Yeah.
Lakini sasa kama mtoto wa kiume upo umeoa mwanamke, unamlisha tu bure, au hamna chochote kinachotokea, hamna watoto hawasumbui, miaka inazidi kwenda, hiyo mimi naona sio kitu sawa. Ndio maana kuna muda mwingine kama mwanaume mwenzio, kama kijana mwenzio, tunatakiwa tunaulizana, bwana, changamoto nini? Kwa sababu inawezekana changamoto ikawa ndogo, tukaiwahi ikawa sawa. Kwa sababu hakuna tatizo lisilokuwa na nani na majibu, hakuna. Hakuna.
Kila kitu kina mwisho wake.
Kwa hiyo unaweza kukuta labda kwamba tatizo labda lipo kwenye migogoro yenu labda ya ndoa, unaweza kukuta tukawaita tukawasuluhisha yakaisha.
Labda.
Labda tatizo likawa tu labda nyinyi wenyewe. Unajua kuna muda mwingine hata ukiwa na hasira mnaweza msifanye kile kitu kikaleta majibu sahihi. Kwa hiyo hapa ni kujadiliana kwamba nini kifanyike au kwa nini inakuwa hivi. Watu muda wote mnaishi tu, mnakula ugali, mnafanya hivi, wote mnakuwa wauni. Sababu sifa ya kwanza ya watu kuoana ni kuwa na familia.
Kwani yeye mdogo wako yuko wapi?
Mdogo wangu yupo
Sasa mbona hayupo hapa?
hapa. Tunaongea kwanza wanaume, kwa sababu hatuwezi kumchukua tu mwanamke tukamweka pale.
Ya, kweli kweli.
Unajua kuna vitu vingine vya kiume tunajadiliana sisi, na inawezekana hata yeye anajadiliana na wanawake wenzie huko.
Vya kiume tu. Hapa wanaume.
Kama wanajadiliana naye wafanye nini, mimi nitamuita, kwa sababu mimi yule siwezi kumuogopa. Mimi siwezi kumuogopa, naongea naye.
Mdogo wake
Yeah. Ila tunaanza kuongea kwanza wanaume.
ya kabisa.
Wanaume wachache sana. Kwa mfano mimi ni upande wa mwanamke, alafu nakutetea wewe kwa sababu kwa nini upate familia? Lazima ujue kabisa kwamba mimi nahitaji maendeleo yako.
Ya kabisa, iko hivyo.
Sijui umeona? Kwa hiyo nitaongea na wewe, nitaongea na yule kama kuna tatizo labda la migogoro yoyote inayofanya nyinyi wote msiwe na mudi labda za kupata watoto muda huu, tuyamalize. Watu mfanye chochote kitu. Sisi tunazeeka sasa, tunataka tuitwe wajomba, nataka tuitwe babu, nataka tuitwe nini hivyo.
Tunatuma dukani mapenzi.
Kwa hiyo tuko hapa kujadiliana kwanza wenyewe, ndio maana nimemtimua aende huko kwanza akatulie. Tuongee, tuyamalize.
Ah, mi kwangu mimi tatizo hamna. Tatizo hamna, kama unavyoniona mi nipo shupavu. Muona bwana, na nimestendia, yani mi kati ya mtu ambaye ninastendia zile dozi za asili zile kama tizi, karanga, nini nini, vifaa vyote vile ni mimi hapa. Umeona? Ila mdogo wako yeye ndo miausho. Kwa sababu mi hata nikija kwenye ufanyaji wa kazi yenyewe ana uvivu fulani, na kama unavyomjua yule yupo flat, so kama ananyashi. Umeona? Samani nakwambia hivyo vitu shemeji.
Sisi hapa hiki kikao cha kiume, mimi siwezi, yani chochote wewe ongea.
Yule umeona. Kwa nimetumia muda mrefu sana kuanza kumjenga ili mradi awe na nyashi. Umeona?
Mi naweza nikaongea kidogo. Mimi hapa. Naweza
Ngoja kwanza amalize huyu afu utaongea, kwa sababu hiki ni kikao. Nimeongea, ataongea na wewe pia utafikia utaongea, eh?
Kwa kuna stage au kuna kitu inabidi kifanyike, yule pale tujue mayai yake yapoje.
Muongo.
Aidha anaweza akawa na mayai viza tumboni.
Huyu muongo huyu.
Uongo wangu ni
Huyu muongo. Mayai yake vipi wakati wewe ndo mayai huna babu au wewe unajisawisha?
mimi sina mayai vipi?
Umesikia nani shemeji yake huyu? Huyu bwana mayai hana. Mayai huyu alishakulaga na mkate huko kashamaliza. Hana mayai mzee.
Yaani unamaanisha nini?
Huyu umeona huyu? Huyu mimi rafiki yangu hivi. Toka tupo wadogo mpaka tunakuwa. Kuna siku we siku yetu tumeenda kupima hospitali we au umesahau? Mimi namkumbusha unawaoa tu baba.
Kupimani?
Huyo hana uwezo wa kumzalisha mtu, dadako hana mapungufu haya.
Kupima.
Huyu ndo jao. Namjua vile vile, hamna kitu karanga, sio atakula sana lakini povu tu. Hamna mbegu. Kashatoa huyo.
Yaani wewe mimi sijakuelewa. Unajua umeongea lakini sijakuelewa. Sijui ana chochote.
Huyo mimi mwanangu hivi damu namuelewa huyo.
Mimi mwenyewe sijamuelewa.
Huyo hawezi kumzalisha mtu. Tushagi kupima hospitali. Ashagi kuwa na mwanamke hivi hivi. Sasa anajisaulisha. Au sasa cha kufanya afanya kitu kimoja, sawa? Huyu mwachanisha na dada. Nipe mimi. Mitoto mitano. Yaani leo tukinipa, kesho anatema mate.
Wewe unajisikia unachoongea?
Huyu ana kizazi.
Wewe unajisikia unachokiongea?
Huu mwe ukweli rafiki yangu.
Mimi.
Yaani mimi nikae nikupe dada yangu wewe?
Hana kizazi.
Sasa huyu si hana uwezo wa kumzalisha, akakaa naye miaka mingi. Mimi ukinipa leo tu, leo usiku wa leo.
Sasa hapo si unakuwa unanichiti
Naua kila kitu.
Oi chizi.
kabisa. Eti rafiki yangu anataka atoke na mke wangu mimi.
Sasa wewe si una matatizo, wewe una matatizo babu.
Si ndo unakuwa unanichiti?
Kwani wewe unamng'ang'ania hivyo, umemuoa kwamba huwezi kumwacha? Acha ushamba. Mimi nakusaidia kama mwanao, kama rafiki yako, umeona?
Alafu wewe umesikia, wewe jiheshimu kule watu hapo. Sawa.
Ah, kikao cha kiume.
Kwanza kabisa ngoja nikukatishe kauli yako. Sisi kwenye familia yetu hamna mtu kama wewe. Kwa hiyo sisi hatuwezi kumleta mtu kama wewe.
Mimi.
Kwa hiyo wewe kuwa makini sana na kauli zako unazoongea.
Yaani wewe mfupi.
Tena hizo tabia zako za tamaa tamaa na iko kimo chako, usituletee vitoto vya ajabu hapa ndani.
Haina noma.
Kwa hiyo hiyo kauli yako iache kabisa.
Haya brother, samahani.
Afu tamaa tu hizo anazokuwa analeta yeye.
Alafu wewe pia kweli kizazi unacho una.
Yaani umesikia, muona huyo? Hata sasa hivi tukienda kwa mama yake anasema ukweli. Hamna kitu, wewe mimi nipe mimi dada yako uone.
Mimi kinaweza kikawepo kidogo.
Kinaweza ikawepo vipi? Yaani wewe mwenyewe hujijui. Yaani kwamba wewe sikia, wewe kwenye rekodi yako ulishawahi kumgea mwanamke chochote au tetesi yoyote ulishawahi kupata?
Ah, huyu si anaona labda kizazi kama wale tunakiweka nyuma hivi imeisha. Kizazi sio wale tu mzee.
Aya, sawa, mimi nashukuru Mungu.
Yule mimi ukinipa blaza nakwambia
Wewe tena ondoka huko ndani. Wewe
usiku wa leo leo asubuhi anatapika.
unawezekana ukawa mshirikina. Hebu toka huko ndani. Toka.
Ah, sasa niko na mwanangu.
Toka.
Oh, Jose. Yote anikuta nje. Yaani hapo unajichosha tu.
Wewe umesikia?
Haina noma. Mimi Jose nakusubiria nje.
Mbegu kama hii, sikia, hata wewe mwenyewe pia sio mbaya. Kikubwa kama una tatizo kama hilo pia mwenyewe nimeshukuru kwa sababu usije nawe ukatuletea watoto wa ajabu ajabu hapa wakawa na mapua makubwa wakawa na nini. Na mwenyewe pia unaweza ukaenda vile vile.